Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sasa naomba ile tabia yetu nzuri ile wakati wageni wamekuja tunaambia jambo, basi wote tunatulia. Naomba mwambie mwenzako wewe vipi? Mwambie mwenzako wewe vipi? Naomba tutulie. Naomba tutulie. Naomba tutulie. Muulize mwenzako wewe vipi? Naomba tutulie. Niombe hiki ni kituo. Asante. Asante, naomba tutulie. Muulize mwenzako wewe vipi? Muulize mwenzako wewe vipi? Naomba tutulie. Naomba tutulie. Asante sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na ndugu zetu wa TACAIDS ambao wameungana na sisi, lakini kwa namna ya kipekee kutambua uwepo wa ndugu yetu Diamond Platnumz pamoja na wenzake wote ambao wametambulishwa hapa, ndugu viongozi ambao mmehudhuria katika ukumbi huu ambao sasa tumesikia mkuu wa chuo anatuambia kwamba angependa ukumbi huu uitwe Diamond. Nasimama hapa kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa huu wa Tabora ambao wako 2,700,000 kuwakaribisha nyinyi wote tuliowataja. Itifaki imezingatiwa katika mkoa wetu wa Tabora. Sisi tulikuwa na kimuhemuhe hapa kama mlivyoona, ile advance party hapa tuliwapokea pale ofisini na tukasema maneno machache kuhusu ujio wenu. Napenda kusema kwamba kama mnavyoona excitement ni kubwa katika mkoa wa Tabora. Diamond si mtu anayejulikana hapa nchini tu, anajulikana Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Sisi tunasema tunashukuru kwamba mmekumbuka kwamba kuna vijana wenzenu katika mkoa wetu wa Tabora na kwamba tutakuwa na nyinyi kwa sababu tunatambua kwamba mmebeba si tu swala la burudani bali ujumbe maalum unaohusu maisha yetu katika mkoa wetu wa Tabora. Kwenu nyinyi wasanii mliokuja hapa, ni sifa kubwa sana kufanya haya mnayofanya katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kwetu sisi watu wa Tabora ni fahari kuwa na ndugu zetu wa sampuli ya kwenu. Tumejionea sisi wenyewe jinsi ambavyo vijana wanaweza. Tumejionea sisi wenyewe jinsi ambavyo vipaji vyenu vimekwenda kuwa baraka kwa nchi yetu ya Tanzania. Na sisi watu wa Tabora tumeponea hapo hapo. Mambo yanayozungumzwa katika tamasha la Wasafi ni mambo makubwa, ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba vijana wana nafasi yao. Katika kitabu cha Timotheo, Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anasema kwamba na mtu yoyote yule awaye asiudharau ujana wako. Mwisho wa kunukuu. Mambo yanayoletwa na ndugu zetu akina Diamond ni mambo makubwa, ni mambo yanayohusu uchumi wa nchi yetu. Tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Ambaye ametutaka Watanzania tuhame kutoka uchumi wa chini tuende katika uchumi wa kati, uchumi ambao injini yake ni viwanda. Kwa hiyo tunapoingia katika mkoa wetu wa Tabora hapa, moja ya mambo ambayo tunayafanya ni kutii maelekezo yaliyotolewa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunahama na kuingia katika uchumi wa viwanda, na ambao kwetu sisi hapa kundi kubwa ambalo tunalitegemea katika kuakisi maono alionao Mheshimiwa Rais ni vijana wetu. Tukiwa na wawekezaji katika mkoa wetu wa Tabora, wanatupa mambo manne makubwa. Kwanza, wanatuletea limbikizo la mtaji. Pili, wanatuletea teknolojia ya kisasa. Tatu, wanatuletea ajira, na mwisho wanaleta mapato ya serikali. Naomba mnisikize vizuri vijana mnaosikiliza hapa. Eneo moja ambalo tumelipa nguvu kubwa ni eneo hilo ambalo Mheshimiwa Rais analizungumzia la kuhakikisha kwamba tunaanzisha viwanda katika mkoa wetu. Na leo tunapozungumza kiwanda cha Manonga ambacho kilikuwa hakifanyi kazi miaka 20 iliyopita, kupitia zao la pamba ambalo tunalimwa hapa na tunalima mbegu kwa wingi na tunazalisha mbegu kwa ajili ya Tanzania nzima, kiwanda kile sasa kinafanya kazi. Na projections zetu zinaonyesha tutakuwa na kiwanda kingine cha asali kitakuwa kule Sikonge, kiwanda cha nyama kitakuwa kule Nzega, kiwanda kile kinachoshughulika na mazao ambayo yatazalisha vyakula kwa ajili ya mifugo kiko Uyui. Hapa manispaa ya Tabora walikwenda kwenye EPZA na wameona kwamba wataweka kiwanda hapa ambacho zitakuwa na cherehani za kisasa, na kwa hiyo tutapata kiwanda hapa cha kutengeneza nguo kwa maana ya dengrizi na vitu vingine vitauzwa nje, na vijana wapatao 3,200 wanaweza akaajiriwa katika kiwanda hicho. Wakati huo huo, wenzao wetu wa Urambo watashughulika na kiwanda kinachoshughulika na mambo ya tumbaku. Kaliua watashughulika na kiwanda kinachoshughulika na mafuta, karanga na mazao yanayotokana na misitu na kadhalika na kadhalika. Igunga watashughulika na mambo yanayohusika na mpunga wakati wa kilimo kile cha kiangazi na kilimo kingine kinachotegemea mvua kwa maana umwagiliaji na mvua. Sasa niseme tu kwa machache kwamba hili tatizo linalozungumzwa hapa, kama hatutajiangalia, maanake ni kwamba mambo yote makubwa haya tunayoyasema yatakuwa ni kazi bure. Leo tunapozungumza katika mkoa wa Tabora, hapa kuna barabara za kisasa, ukishuka kutoka angani kuja chini utafikiri huko Toronto. Hapa Diamond, hapa ndipo ambapo treni zitapita hapa. Treni inayokwenda Kigoma ya standard gauge itapita Tabora, ikitaka kwenda Mwanza inakwenda Tabora, inakwenda Shinyanga itapita Tabora, inakwenda Katavi itapita, kwenda Mpanda itapita Tabora. Yaani hapa Tabora ni alfa na omega, hapa ndio mwisho. Kama vijana wetu leo tuna uwanja wa kisasa wa ndege, Bombardier inashuka hapa, ina abiria 70 wanashuka hapa. Tuko vizuri, hatuvumi, lakini tupo Tabora, tupo. Maji yanayotoka ziwa Victoria pale yanakuja hapa ya bilioni 602 yanaletwa hapa, lakini haya maji yana target vijana hao. Tumebakisha sasa vijiji kama 365 tu, eneo mengine yote atakuwa na umeme. Hapa sasa hivi tunazungumza habari ya vijana wetu kwenda mpaka chuo kikuu. Diamond tulijiwekea sisi hapo taratibu kwamba kuanzia sasa na kuendelea, kila nyumba ya Mnyamwezi lazima itupatie graduate wa chuo kikuu. Lakini nyinyi nyote mnafahamu kwamba takwimu zilipotolewa wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa kule Geita, alitoa takwimu kuhusu mikoa inayoongoza kwa watoto watoro, na mkoa wa Tabora ulitamkwa kwamba ni mmoja wa mikoa ambao watoto watoro darasani, hususan watoto unaongoza. Niwaambie, kufuatia taarifa ile na maelekezo yale ambayo alitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na vijana wapatao 11,004 ambao walikuwa wametoroka. Kinachonishangaza hapa ni kwamba watu hawashangai hizi takwimu 11,004. Fikiria ungekuwa na banda la kuku alafu ukakuta kuku 11,004 wametoroka, ungejisikiaje? Usingepelekwa Kitete ukalazwa hospitali? Nisikizeni vijana, wale vijana sehemu kubwa sana ni umri huu unaozungumzwa hapa.
Tumekwenda tumeangalia, moja, ndoa za utotoni; pili, tumekuta hapa mimba za utotoni, na takwimu zimeonyeshwa hapa, mmesikia nyinyi wenyewe. Mkoa ambao unaonekana bado takwimu zake ziko juu, mkoa wa Tabora unatamkwa hapa. Kama watu wanapata mimba, kama watoto wa kike wanapata mimba, maana yake ni kwamba hata ngono inayotembea pale ni ngono zembe. Tukubali tu. Nisikilize vizuri kijana unaonisikiliza hapa. Sifa kubwa ya shetani ni bidii, na umri anaotafuta ni umri huu unaozungumzwa hapa ndani. Wakina Diamond wanapokuja hapa kwa kupitia tamasha kama hili, wanatuletea ujumbe hapa kwamba tukae macho na tusitetereke. Ndicho kinachosemwa hapa. Mafanikio yote tunayozungumza hapa, tunasema watoto wasome mpaka chuo kikuu, tunasema watu wavae vizuri, watu wale chakula kizuri, watu wawe na nyumba nzuri za kuishi. Hapa ni Toronto, Toronto, lakini tunaondoka ukimwi. Ukimwi unatubeba, tunaondoka. Na wanaoondoka, nisikize vizuri mtu wa Mungu, wanaoondoka ni vijana hao wadogo unaoona hapa. Hakuna mtu anayesema tusizae tena, tusipozaa tunafika mahali tunamshangaa hata na Mungu. Sasa Mungu, sasa mbona umetunyima hii haki? Lakini tuzae kwa utaratibu ambao unaeleweka. Hapa tumeambiwa kwamba kwanza kabisa hapa hakuna mtu asiyejua kwamba kuna ukimwi. Kwa nini? Kila mtu aliyeko humu ndani ama kwa namna moja au nyingine ameondokana na rafiki, jirani, ndugu wa karibu kupitia ukimwi. Hakuna mtu asiyejua kwamba kuna tatizo la ukimwi katika mkoa wetu wa Tabora. Hakuna. Ishu sio kwamba kuna ukimwi. Ishu ni hatua gani tunachukua kwa kuna ukimwi. Nisikize vizuri mtu wa Mungu. Ishu sio ukimwi, ukimwi sio news. Sio habari. Habari ni nini tunachofanya? Ngoja nikwambie, hujanielewa. Ni hivi. Kwa maana hili tuelewa hapa ni darasani. Ukisema mtu ameumwa na mbwa, hiyo sio news. Hiyo sio habari hiyo. Habari itakuwa ni mtu amemuuma mbwa. Mtu akiambia mtu amemuuma mbwa, hiyo ni news, hiyo ni habari. Habari sisi hapa ambao tunakwenda nao sasa hivi, ndio habari tunayokwenda nao sasa hivi. Sio kwamba watu wetu wanajua kwamba kuna ukimwi, sio kwamba watu wetu hawajui kwamba watu wanakufa kwa ukimwi. Hiyo sio news. News hapa ni kusema leo kupitia tamasha hili la Wasafi inatoka kauli moja ya vijana kwamba ngono zembe kuanzia leo bye bye, tunaachana nayo. Ngono zembe kuanzia leo. Nisikizeni, mmenyamaza kwa sababu sasa mmejua hapa kuna habari inazungumzwa. Watakubeba hapa, watakubeba kwenye mfuko wa rambo, watakupeleka pale, utabeba hivi, unashangaa hii ni binadamu amebebwa hapa. Kwa nini? Wewe umetoka hapa kwa vile ni kijana, unapenda mambo haraka haraka, unabandua macho hapo, unabandika hapa, huko wap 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 wap. Kila unachokutana nacho mbele yako unasomba tu, unasomba tu. Sema hivi, hatutetereki. Semeni hatutetereki. Asante sana. Mwangalie jirani yako, kama hasema hatutetereki ndiye sangoma mwenyewe. Kwa hiyo tunalo hilo tatizo na ujumbe umeletwa hapa. Lakini sasa binadamu anavyoishi, yako mambo mengine yanakuwa ameshatokea sasa hakujua. Moja, tunataka watu waende wakapima afya zao. Kwanza kujua tu mwili wako umekaje. Kwanza kujua tu kwamba kuna tatizo. Na ukigundua kwamba kuna tatizo, nalo Mungu anasema bado sijawasahau. Kwa hiyo kama tunajua kwamba nina tatizo, kwanza hiyo ya kwanza, 90 ya watu kwenda kujua kama afya zao. Sio wewe unatembea na rafiki yako anakwenda anauliza kuna hospitali, anapewa matokeo, alafu unapata matokeo unasema kwa vile rafiki yangu amesema kwamba yuko salama na mimi niko salama, kama zuzu hivi unashangilia. Kama umeoa unasema kwa vile mume wangu amesema yuko salama, basi na mimi niko salama. Na Diamond, mimi niisikize ile dialogue yako na naomba mnisikize vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukashangilia hapa, tukashangilia Diamond kesho na wenzake na akina Queen Darling wanaondoka wanakwenda zao, alafu tunaachwa hapa hivi hivi. Tunataka kesho wakiondoka hapa tuupate ujumbe. Ujumbe wao unatuambia hivi, Wavulana ni ile mimi nakufuatilia, walio wengi ndio ambao wanaweza wakadetermine ama mtu avae condom au asivae. Yaani unajua pale huwa kuna kuwaga na kimuhemuhe fulani. Kile kimuhemuhe kinapotokea pale, control kubwa kwanza inaanzia kwa kijana mwenyewe mvulana. Alisema pale, nikasikia na that was very brilliant. Nikaiona ile, nikaiona point yake. Kwa hiyo tunaanza kwanza na watoto vijana wetu wa kiume, kwamba unapokwenda pale ujue kwamba unadili na situation ambayo already imeshavurugika. Kwa hiyo ukaenda wewe ukaanza kupigana ngumi bila kuvaa gloves hapa, utachubuka. Na kuchubuka kwako umebeba mzigo. Na ukibeba mzigo hapa ujue kwamba mafanikio yote na familia yako yote inabaki pale pale. Hilo la kwanza amelisema pale. Na akasema kwa hiyo watoto wa kiume, sio kwamba watoto wa kike wasichukue tahadhari, wao ndio wa kwanza. Akasema zaidi ya hapo, akasema hivi, inaonekana pia ambao wako tayari kupimwa kike, lakini wa kiume wana resist. Bado tunaona tatizo kwa upande wa wavulana. We mwambie kijana mwenzako anaongea hapo, wewe ndiye sangoma mwenyewe ndio unazungumzwa. Wa kiume. Kwa hiyo hawaendi kupima, na wanaume kwa ujumla wetu sasa hatuendi kupima. Wamekuja wenzetu hapa wanatuambia hivi, mkicheza na ukimwi, haya mafanikio mnaotamba hapa kusema Toronto, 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 Toronto itaishia hapa. Kwa nini? Yatakuja mafanikio lakini hayatakuta watu hapa, watu tutakuwa tumeondoka. Kijana unayenisikiliza hapa, wewe kama umekwenda kwenye makundi ya watu ambao wameshapoteza dira, hata shule kwenda wamekwenda kwa sababu wamelazimishwa na wazazi wao. Wewe unamng'ang'ania tu, uko naye hapa, tamasha linakwambia mpige send off huyo jamaa haraka sana, achana naye. So unang'ang'ana na mtu rafiki hapa ambaye anakuingiza kwenye korongo, wewe unakwenda naye. Na tuhakikishe kwamba tunaondokana na matatizo haya. Mwongozo wa 5 wa mwaka 1972 ulizungumzia maadui wakubwa watatu: ujinga, umaskini na maradhi, na ndio tuna address hapa. Mwaka 1972 mwongozo ule ulishaona hilo tatizo, na mama yao hao wote waliotajwa hapa alituambia rais wetu mstaafu Ali Hassan Mwinyi ni ujinga. Hebu sema ujinga, sema ujinga, sema ujinga. Ujinga sio maana yake kwamba tunatukanana hapa, maana yake ni kutokujua. Hujui tu, wewe unakwenda tu unaparamia tu, paramia tu, paramia tu. Mama yao anayezaa umaskini ujinga, anayezaa kinachoitwa ujinga wenyewe ujinga, anayezaa hapa kitu kinachoitwa umaskini, umaskini wenyewe, anayezaa hapa kitu kinachoitwa maradhi haya yanayozungumzwa hapa ujinga ndio kinazaa. Ngoja nikwambie vizuri kijana unanisikiliza hapa, ukienda pale Kitete pale hospitali ukalazwa pale kwa sababu umekutwa na matatizo haya tunayozungumza hapa, uwe na hakika ndugu yako mmoja atakuja kukuangalia pale mpaka upone au mpaka uondoke pale kitandani. Kama ni baba au mama, wote watakwenda pale kukuangalia. Na akikaa pale, mtu mmoja atakaa pale, ukikaa mwaka mzima, na mtu mmoja atakuwa anakuangalia mwaka mzima pale. Kama ni baba atakuja mtoto wa kiume, kama ni mama atakuja mtoto wa kike, na wote watakaa pale wanamwangalia. Atatoka mtu ataambia peleka chakula, ataambia peleka chai. Kutakuwa kuna medical officers pamoja na attendants watakuwa wanamwangalia mtu mmoja. Kwa sababu hao watu wote kwa pamoja wamekaa pale wanamwangalia mgonjwa pale asije akaondoka duniani. Kwa nini? Tukizubaa mama atakufa, kaka atakufa, dada atakufa, shemeji ataondoka na kadhalika. Kwa hiyo ukichanganya na manesi na madaktari na wahudumu, Dr. Honorata, watu 10, 12 wanakaa wanamwangalia mgonjwa mmoja. Kwa nini? Ujinga. Hatukuzuia hiyo habari. Nisikilizeni vizuri. Akikaa pale, bahati mbaya Mungu akamchukua, akiondoka, tunarudi tunaanza nyimbo, mbinguni kuna makao mazuri sana. Unaona, mmehamia mbinguni, mmeacha habari ya Isevya, Ipuli, Kariakoo, Kidatu, mmepaacha, mmehamia mbinguni. Mbinguni Baba kuna makao mazuri. Leo wakina Platinum wanawaambia makao mazuri yako hapa duniani, Ipuli hapa, kila kitu. Zingatia masharti uliopewa.
Cha kwanza, kama ni Muislamu au ni Mkristo, shika amri za Mungu. Shika tu hiyo. Hata usikimbilie kwanza kwenye hiyo habari tumesema ya gloves. Kwa akija shehe hapa au akija askofu hapa, hatasema vaa kondomu. Atasema zingatia amri, iko amri inasema usizini. Alafu mbili, kama unaamua kufanya hivyo uwe mwangalifu. Sisi wa upande wa serikali tunasema hivi, kama wakipuuza hayo yote, ndio ujumbe unakuja hapa, anasema basi kama wamepuuza, walau akenda avae gloves. Na kama ameshakuwa ahakikishe kwamba anapata dawa za kufubaza ile. Na kama anakwenda asije akafanya maambukizi mengine mapya. Kwa maneno mengine, tamasha linalokuja hapa linataka tuwe na badiliko la ghafla la kitabia. That is the message. Wakina Platnumz, wakina Diamond wakiondoka hapa, tutabaki na nini? Nyinyi mtabaki hapa tamasha, tamasha, kanyaga, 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 kanyaga. Sawa, watakanyaga kwa maana ya kupata burudani. Na sisi tuko vizuri jioni leo, na mimi nakuja kukanyaga jioni. Kwa hiyo watoto tuje kule. Tunataka wenzetu ambao wanatumia gharama, wanatoka wanakotoka, wanakuja mpaka hapa, wanatuletea ujumbe, wanakuja kuzungumza na sisi. Watu wa Mungu anatuambia hivi, sasa naona hii ndio njia pekee ambayo mtasikiliza. Mnatakaje? Mnataka mpaka mtu atoke kwa wafu aje hapa akawaeleze ndio mumwamini? Kule duniani kuna akina Aggrey Mwanri, kuna akina Honorata, kuna Eric Kitwala, kuna viongozi, kuna madiwani, kuna wenye viti, kuna mkuu wa chuo, kuna wanachuo. Wasipowasikiliza hao, hata angetoka mtu kutoka kwa wafu hata kusikiliza. That one the message. Kijana ulioko hapa, acha habari ya kunungunika na kulalamika. Kila wakati unalalamika, unalalamika. Wewe utakuwa na watu wawili ambao watakuwa wanakusumbua katika kichwa chako. Mtu mmoja wa kumwomba msaada, mtu wa pili wa kumlaumu. Achana na hao watu wote wawili. Wa kumwomba msaada achana naye, wa kumlaumu achana naye. Mtafute Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu nakukabidhi maisha yangu. Atakuondolea watu wa kulaumu, pana watu wa kumwomba msaada. Bado Rais wa Marekani, namalizia Bwana Diamond, alafu tutakuita wewe uje usalimie ndugu zako hapo. Aliwahi kusema siku moja, ningepewa saa 8 kukata mti, saa 6 ningetumia mimi kwa ajili ya kunoa shoka, na saa 2 ningezitoa mimi kwa ajili ya kukata mti wenyewe. Anaitwa Abraham Lincoln. Unisikize vizuri. Tumieni muda mrefu kutoa elimu kwa vijana wetu. Tumia muda mfupi sana kwa ajili ya kuondoa tatizo lenyewe, utaondoka. Mao Zedong wa Wachina alisema tatua tatizo la msingi kwanza. Ukishatatua tatizo la msingi kwanza, matatizo mengine yanaondoka automatically. Resolve the primary contradiction first. The secondary one will go automatically. Itaondoka. Tatizo la msingi tumelisema hapa ni kutoelewa tu, kutokujua tu. Mwisho wa siku mtu achukui hatua, matokeo yake yanakwenda. Leo tamasha linapokuja hapa katika mkoa wetu wa Tabora linatusaidia kutatua tatizo la msingi. Tutatumia muda mwingi kutoa elimu kwa ajili ya vijana wetu ili waelewe. Tutatumia, na ndio maana namuomba na mkuu wa chuo, program za wadau kama hao waliokuja hapa akina Diamond zipe, na kuna tailor made courses ambazo zinatolewa hapa chuoni. Ingiza katika program zako ili uweke alama kweli, na vijana hapa wakiondoka waseme hakika tulipokwenda pale tulipata ujumbe ambao ni tofauti kabisa na ujumbe ambao tumekuwa tunaupata mara kwa mara. That one, that one. Rais Barack Obama wa Marekani alisema watu wa kawaida kabisa, vijana wa kawaida kabisa wanaweza wakafanya mambo ya ajabu sana sana. Ordinary people, ordinary young people can do some extraordinary things, and that is the message ambayo mmeletewa hapo. Mwisho akamalizia na yes we can. Na nyinyi hapa nataka mseme tunaweza, semeni tunaweza. Semeni tunaweza. Kule nje semeni tunaweza. Mungu awabariki watu wa Mungu. Leo watu wote kiwanjani kule tumeweka maaskari kule, mkuu wa wilaya ameshatuandalia vizuri pale. Baba, ukijifanya wewe unakuja pale kibaka mzoefu, utakutana na wazee wa kazi.
Wamevimbisha pale, umepanda msuli kama kiazi kitamu. Yaani wewe mtu mmoja tunaweza tukakukabidhi hapa mabausa kama watatu, alafu wanashuka na wewe jumla jumla. Yaani pale sisi kazi yetu sukuma ndani, sukuma ndani, sukuma ndani. Asisubutu kibaka mzoefu, hata kama umetoka mkoa wa jirani ukaja ukatuletea mambo hapa hapa, utatembezwa undava undava hapa, ni undava undava tu, utatembea undava undava hapa, ndio utatembea hapa. Kwa hiyo watu wote mwende kule kule, piga mambo yako vizuri, unakwenda pale, mnaruka kanyaga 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 kanyaga. Diamond B, muziki ambao ulinivutia sana ni ule muziki ulikuwa dalili ile unaitwa My Number One. Ule muziki ule mpaka leo ule muziki basi nakuona umecheza kule kwenye jukwaa huko kaka kaka kaka. Basi mimi mwenyewe inatosha kwa leo, zile kelele zote zimekwisha, ngoma draw. Mungu awabariki, God bless you. Asanteni kwa kunisikiliza.